Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, kama nilivyoarifisha awali kwamba leo tunaendelea na darsa yetu hii ya mirathi baada ya takriban Ijumaa au majuma mawili yaliyopita tulifungua somo hili la mirathi, na ufunguzi wake ulikuwa ni kuelezea mirathi lughatan wa istilahan, kilugha pamoja na makubaliano ya wanawachuoni. Lakini tukaeleza hadithi ya Mtume inayosema taallamu alfaraid, jifunzeni elimu ya mirathi, waallimuha nnas, lakini vile vile wafundisheni watu elimu ya mirathi. Mtume anasema fa innahu nisfu ilmu, kwa sababu hii elimu ya mirathi ni nusu ya elimu. Lakini Mtume akasema wa huwa yunsa, itakuja kusahaulika hii elimu ya mirathi, zitakuja zama elimu ya mirathi itasahaulika kwa watu. Wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, na ndiyo kitu cha kwanza ambacho kitakachoondoshwa katika ummati wangu. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mtume, tulisimama nayo kama ni dalili kuelezea umuhimu wa somo hili la mirathi, kwamba Mtume anatia taukidi au anasisitiza kwamba tujifunze elimu ya mirathi kwa sababu elimu hii itakuja kupotea. Lakini pia Mtume akaeleza kujifunza elimu hii ni nusu ya elimu. Kama elimu ni kitu kizima, basi elimu ya mirathi ni nusu ya elimu. Lakini katika darasa iliyopita, kwa kukumbusha tu kwamba tulijifunza unaposema neno mirathi au ilmu alfaraid, tulisema maana yake ni ilmun biusuli alqawaid alfiqhiyya walhisabiyya allati yu'rafu biha nasibu kullu warith min at-tarika. Tukasema kwamba unaposema neno mirathi maana yake ni kanuni au misingi ya kisheria iliyowekwa kisheria na kimahesabu, ambayo misingi hiyo inampelekea kila yule ambaye ana haki ya kurithi kupata fungu lake. Kwa hiyo katika darasa iliyopita tulielezea hiyo ndiyo maana ya mirathi. Kwa hiyo ukiulizwa mirathi ni kitu gani, natakiwa useme kwamba ni kanuni ya kisheria, ni kanuni ya kimahesabu iliyowekwa na sheria ambayo itamfanya kila ambaye ana haki ya kupata mirathi aweze kupata haki yake stahiki. Hii ndiyo maana ya mirathi kwa mujibu wa makubaliano ya wanawachuoni. Na hapa nianzie hapa, imetajwa neno tarika. Nakumbuka niliwagusia nikawaambia tutakuja kuelezea tofauti ya neno tarika na neno mirathi. Mirathi maana yake ni intiqalu shay, maana yake ni kuhama kwa kitu, kama unavyoona hadithi ya Mtume inayosema alulamau warathatul anbiya, kwamba wanawachuoni ndio warithi wa mitume. Neno waratha limekuja aji kwa maana ya mirathi, alirthi kwa maana wanawachuoni wamerithi elimu kutoka kwa mitume, ndio maana wao wakawa ni warithi wa mitume. Mtume akasema alulamau warathatul anbiya, wanawachuoni ni warithi wa mitume, na walichokirithi kwa mitume ni ile elimu yao. Kwa hiyo limetumika neno waratha ay alirthi au mirathi, maana yake elimu imehama kutoka kwa mitume imekuja kwa wanawachuoni. Sasa mirathi na tarika, ukisoma katika elimu ya faraid, elimu ya mirathi ni maneno mawili ambayo yanataka kufanana katika maana, lakini yana tofauti kidogo. Tuanzie hapa leo somo letu. Unaposema mirathi, maana yake ni kile ambacho kilichokuwa kimebakia Baada ya kutoa vitu vya msingi vinavyomuhusu marehemu, hiyo ndiyo inaitwa mirathi. Alafu kuna kitu kinaitwa tarika. Tarika maana yake ni ile mali yote aliyoiacha marehemu, yaani kama kuna magari, kuna nyumba, kuna kila kitu, kila kilichoachwa na marehemu kinaitwa tarika, maana yake ni kile kilichoachwa. Mirathi ni ile ambayo mali inayobakia baada ya kutoa mambo ya msingi ya marehemu. Kwa mfano, ikiwa kuna maandalizi ya msiba wa marehemu, basi maandalizi ya msiba wa marehemu yatatoka katika mali au tarika, kile kilichoachwa na marehemu, kabla ya kuingia katika mirathi. Ikiwa kuna madeni ya marehemu, yatakwenda yatalipwa yale madeni katika ile tarika, kile kilichoachwa na marehemu, kabla ya kuingia katika mirathi. Mirathi ni kile kitu ambacho kilichobakia sasa kinachokwenda kwa wale warithi wake. Ndio maana mwanzo nikawaambia kwamba ukisema mirathi maana yake ni al-intiqalu shay, ni kuhama kwa kitu sasa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hakiwezi kuhama kitu cha marehemu, jambo la kwanza, mpaka kuna baadhi ya mambo ya msingi ya marehemu yaweze kumalizwa, ndiyo sasa tunaingia katika hatua ya mirathi. Na niliposema kwamba msiba wa marehemu unaandaliwa kutokana na mali yake, na hivi ndivyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna tofauti gharamia yale mazishi ya yule marehemu, lakini ukiingia katika sheria, ule msiba wa marehemu unatakiwa ugharamiwe na mali yake mwenyewe marehemu, sio aliyekuja kuzika, sio aliyekuja kuzika. Sasa kuna kitu kinaitwa rambirambi. Rambirambi ni kitu ambacho tumezoea sisi ambao tunaishi huko Afrika ya Mashariki kwamba mtu akifiwa tunakwenda kumpa rambirambi. Ima kuna wengine wanachukua vyakula wanapeleka, ima kuna wengine wanachukua pesa wanapeleka. Hiyo inaitwa rambirambi. Hiyo ni ada ya watu, sio katika sheria ya Kiislamu kwamba ni lazima kwamba watu watoe rambirambi. Haina ulazima huo katika sheria. Mimi nakumbuka nimewahi kwenda nchi moja inaitwa Namibia. Nimefika mji mmoja unaitwa Windhoek, kwamba ukienda pale utakula, utapewa uji, utapewa soda, maji, hakuna utamaduni huo. Lakini nimekuta utamaduni kwamba, lakini sisi huku mtu aalikwi, fulani kafa unakwenda kule msiba, mtu anaalikwa. Nimekuta utamaduni huo, lakini misiba ya kule haiwi kama misiba yetu. Yaani ni culture mbili tofauti na baadhi ya nchi nyingine. Kama unavyoona Ulaya, Ulaya utakuta msiba unazikwa na watu wachache, pengine watu 10, 12. Kuna makampuni maalum kazi yao wao ni kutoa service au kutoa huduma kwa ajili ya misiba tu. Yaani wao watachimba kaburi, wao watazika, wao si watamuosha maiti. Kuna makampuni maalum kazi yao ndiyo hiyo Ulaya. Na huo muda wa watu kukusanyika kuja kuzika, inawezekana jirani yako yuko hapo na akajua hapa kuna fulani amekufa na asije kwenye msiba. Kila mmoja yakawa yuko busy na maisha yake, au ndio maisha ya Ulaya. Ndio maana watu wa Ulaya huwa mara nyingi sana wanapata tabu na kitu kinaitwa depression. Wanapata tabu sana na huo msongo wa mawazo wakati mwingine, kwa sababu ni maisha ambayo kila mmoja anakuwa anaishi peke yake. Ndio kile kitu ambacho nilichowahi kuambia siku moja, mwanadamu ndani ya Qur'ani ameitwa al-insani. Insani maana yake ni uns, ni kiumbe ambaye asiyeweza kuishi peke yake. Mwanadamu ni kiumbe ambaye hakuumbwa kuishi peke yake. Kwa hiyo yale maisha ya upweke upweke yale sio maisha ya kibinadamu. Yaani unaweza ukamchukua mbwa ukamweka peke yake anaweza kuishi. Unaweza ukamchukua mbuzi ukamweka peke yake anaishi, lakini mwanadamu ukimweka peke yake inakuwa ni adhabu. Na ndio maana jela ikawa ni adhabu. Kwa hiyo Ulaya, katika moja ya kitu ambacho kinawasumbua sana ni hayo maisha ya kuishi upweke, ndio maana wanapata depression. Kuna tafiti moja iliwahi kufanywa wakati wa corona, Ulaya walikufa sana. Moja ya sababu iliyopelekea wazungu kufa sana ni ile hali ya wao kupenda kujitenga. Watu wakawa wanapata depression, msongo wa mawazo, mtu ainteract na wanadamu wenzie. Kuna baadhi ya wakati kule kuinteract na wenzio tu pia nako ni tiba.
Inawezekana mtu ukawa na mawazo yako na misongo yako ya mawazo, lakini kukutana na wanadamu wenzio tu, mkakaa mkaongea, mkabadilishana mawazo na nini, ile nayo ni tiba. Sasa Ulaya iko vitu havipo. Sasa mimi nilikwenda Namibia, nimekuta iko kitu kwamba msiba unakuta kuna watu 15, kuna watu 20, na hakuna rambirambi, hakuna nini, hakuna chochote. Kwa hiyo pale unazika unaondoka zako, na kama hujaalikwa kwenye msiba usiende, kwa sababu misiba watu wanaalikana. Na utamaduni huo umekwenda mpaka Afrika ya Magharibi. Kuna baadhi ya nchi huko watu wanaalikwa kwenye misiba na kuna vikundi maalum kwa ajili ya kuzika. Kwa hiyo unapozungumzia tarika, maana yake ni ile mali ya marehemu iliyowachwa inatakiwa ifanye shughuli zote za msiba wa marehemu, ikiwemo kulipa madeni yake, ikiwemo kugharamia gharama za msiba wake. Na gharama za msiba wake zimeainishwa kisheria. Sisi katika misiba yetu tunapika uji, tunapika ubwabwa. Hii katika sheria hairuhusiwi kutoa katika mali ya marehemu, hairuhusiwi. Kuna watu katika misiba wanaweka, kuna mapirau, kuna biriani, kuna nyama, kuna nini, kuna vitu chungu mzima wanaweka. Sisemi kuwa ni haramu, haifai, la. Ninachosema ni kwamba ikiwa mmejiorganize wenyewe mkachanga pesa zenu na mkaamua kupika biriani kula, ahlan wa sahlan, kuleni. Ikiwa mmechanga pesa zenu mkaenda kununua maji makatoni kwa makatoni mkaweka, kuleni. Lakini msichukue katika mali ya marehemu mkaenda mkapika ubwabwa, haifai. Msichukue katika mali ya marehemu mkaenda mkapika uji, haifai. Msichukue katika mali ya marehemu mkaenda mkanunua ng'ombe, haifai. Au kuna baadhi ya makabila kuna mila, kama mtu aliyekufa ni babu yake, basi anakwenda kuchukuliwa mbuzi katika wale mbuzi wa babu yake, wanagawa wajukuu, kwamba jamani, hiyo tunataka mbuzi wa ujukuu, unachukuliwa mbuzi anachinjwa marehemu. Hii haifai katika sheria. Au anachukuliwa ng'ombe wa marehemu kwamba wagawe wajukuu au watani zake. Hii katika sheria hairuhusiwi. Sasa hizi ada, hizi mila tulizokuwa nazo za watu kuchukua mali za marehemu kisha wakagaiana, huyu mtani, huyu mjukuu wake, mnachukua mnagawana, katika sheria hii hairuhusiwi. Na hiyo kama utafuatilia utakuta kuna iko kitu, kuna watu waitwa watani. Mtu akifariki mtani wako, kwa mfano sie Wazaramo, akija Mnyamwezi pale anataka utani, pengine anazuia mpaka jeneza lisitoke ndani mpaka agawe pesa kidogo. Sasa kama mtapeana pesa, peaneni pesa katika mali zenu nyinyi wenyewe, msichukue katika mali ya marehemu. Haramu kuchukua katika mali ya marehemu. Tarika, ile mali ya marehemu iliyowachwa itafanya kazi ya vitu takriban viwili ama vitatu. Kitu cha kwanza katika mali ya marehemu itagharamia sanda yake. Sanda ya marehemu itoke katika mali ya marehemu, katika ile tarika, kile ambacho kilichoachwa na marehemu. Hili jambo la kwanza. Kama kutahitajika ubao au tofali au kitu chochote kile cha kufunika katika mwanandani wa marehemu, maanake kwa kawaida watu tumezoea ubao, sisi Afrika Mashariki tumezoea ubao, lakini hata tofali mnaweza kumfunikia marehemu, inakubalika katika sheria, sio lazima ubao. Kama ubao hakuna, mnaweza kuchukua tofali mkazipanga na mtu akazikwa. Wa ila ikikosekana, mnaweza mkachukua miti mkakata miti mkapanga mkaweka na majani, pia imekubalika. Wa ila ikishindikana kuweka huo mwanandani tuliozoea, mnachimba kaburi ndani kwa pembeni, anachukuliwa yule marehemu anawekwa kiubavu kwa pembeni kwenye kaburi, inachukuliwa miti inawekwa, kisha maiti anazikwa. Inakubalika kisheria, sio lazima ubao. Lakini itakapokuwa imehitajika ubao, basi inatakiwa itoke katika mali ya marehemu. Kwa hiyo sanda yake, ubao wake utatoka katika mali ya marehemu. Kaburi, pengine tukienda kuzikwa labda hapo FM Club hapo Kinondoni, au makaburi pengine ya kwenu, ukienda kuzikwa kunakuwa na wachimbaji. Wale wachimbaji kwa mujibu wa sheria wanalipwa kutokana na tarika na mali ya marehemu iliyoachwa, wana haki ya kupata hivi katika mali ya marehemu. Kwa hiyo itachukuliwa fungu katika mali ya marehemu, watagewa watu wanaokwenda kuchimba kaburi. Jambo lingine la muhimu sana ambalo watu hawalijui, wale ambao watakaoshughulika na uoshaji wa maiti nao pia wanaweza wakalipwa kutokana na mali ya marehemu, wanaweza wakalipwa kutokana na mali ya marehemu. Wa ila ikitokezea ndugu wakaenda wakamuosha ndugu yao, watakuwa wana hiari, ima wachukue wakitaka, ima waache, hiari hiyo wanayo. Wa ila ikiwa Atakayemuosha ndugu yako sio wewe, ni mtubaki yule, ana haki ya kupewa ujira katika ile mali ya marehemu aliyoacha. Kwa hiyo ukienda hospitalini, mfano wa Mwananyamala, ukaenda pale ukaambiwa kuosha maiti 60,000, wale wana haki ya kupewa. Kwa hiyo mtakwenda katika mali ya marehemu, mtachukua 60,000, mtamlipa yule, ana haki ya kupewa. Ama mkioshea nyumbani vile vile, ikiwa kuna watu wameosha wanatakiwa walipwe. Ikiwa watakataa ni hiari yao, lakini sheria inawataka wale walipwe. Na hata wewe ndugu utakayemuosha ndugu yako utataka kulipwa kwa mujibu wa sheria, pia nao unaruhusiwa kulipwa. Wa ila ukiwa hautaki umemuosha ndugu yako, basi hakuna shida. Lakini katika miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa vitumike katika mali ya marehemu ni hivyo ambavyo nimevitaja. Kinyume na hapo, msitumie mali ya marehemu. Kwa hiyo mali haiwezi kwenda kwenye mirathi kabla ya kupitia kwenye ile tarika. Yaani haipatikani mirathi kabla ya tarika. Kunakuwa na tarika kisha kunakuwa na mirathi. Kama kuna deni, hamwezi kuingia katika mirathi mpaka mlipe deni la marehemu. Na deni la marehemu linaweza kumaliza mali ya marehemu. Kwa mfano, marehemu alikuwa anadaiwa milioni 50, na baada ya kufariki mkapiga mahesabu kaacha nyumba Kinondoni thamani ya milioni 50. Sheria inataka zile nyumba zote ziende zikalipe madeni. Kwa hiyo maana yake baada ya kulipwa madeni kutakuwa hakuna mirathi tena. Huo ndio taratibu. Isije ikatokezea mkaja mkasema kwamba unajua kwa kuwa marehemu anadaiwa milioni 50 na kaacha nyumba mbili zina thamani ya milioni 50, sasa tumlipe huyu milioni 20, alafu milioni 30 hii tuwagaie hawarithi, deni lake nyingine atalipwa kidogo kidogo. Sheria haitaki hivyo. Deni la marehemu linaweza kumaliza mali ya marehemu na warithi wakawa hakuna. Na niwakumbushe, niliwaambia katika miongoni mwa nguzo za mirathi, mojawapo lazima kipatikane kitu kinachorithiwa. Lazima, yani lazima kuwe na tarika, kuwe na mali iliyoachwa, ndiyo kunakuwa na mirathi. Kwa hiyo kama hakuna mali iliyoachwa, maana yake hakuna mirathi. Kwa hiyo kama kuna deni, ile mali yote ya marehemu itakwenda kwenye deni. Kwa hiyo kama kuna watoto, wa watoto kutakuwa hakuna mirathi. Na kama ile mali iliyoachwa na marehemu itakuwa haiwezi kulipa lile deni, kuna deni itakuwa linabakia, hawa watoto wanatakiwa waende wakalipe lile deni lililobakia kwa baba yao au kwa mama yao. Kwa hiyo sio tu kwenye kurithi, hata kwenye kulipa deni, wale warithi wanaweza kwenda kulipa deni la baba yao ikiwa mali zake zote zimelipa madeni na bado deni limebakia, wale warithi wake wanatakiwa wakalipe deni la baba yao. Na kama kuna nyumba hizo zenye thamani ya milioni 50, narudia hapa, na kama kuna nyumba zina thamani ya milioni 50 ndio kaacha marehemu na ana deni la milioni 50, hizi nyumba zake zote zitakwenda kulipa deni. Kwa hiyo hilo jambo lazima lifahamike. Kwa hiyo ndio kuna tofauti hapo kati ya tarika na kuna mirathi. Mirathi inapatikana baada hii tarika kutoa majukumu yote ya muhimu yale ya muhimu ya marehemu, ndiyo mnaingia katika mirathi. Na katika tarika kuna kitu kinaitwa wasia, ambacho hiki ndio nimekusudia leo tuweze kukizungumzia. Wasia kwa mujibu wa sheria ni kile ambacho marehemu anahusia baada ya kufa kwake atakapoondoka, kwamba mimi naacha wasia kwamba mali yangu fulani mtakwenda kupeleka msikitini, mali yangu fulani mtampa mtu fulani, mali yangu fulani ikafanye jambo fulani, mali yangu fulani ikachimbe kisima. Hii ndiyo maana ya wasia. Na wasia katika Uislamu imekubalika na imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume anasema, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu lailataini illa wa wasiyuhu maktubatun indahu. Yani haiwezi kuwa kwa mtu ambaye ni Muislamu au ni mu'min ambaye itampitikia yeye siku zake mbili au Pengine usiku wa kwanza ukapita, usiku wa pili ukapita, hali ya kuwa hajaacha wasia katika mali yake. Yaani mtu huyo hawezi kuwa Muislamu wa sawasawa, Uislamu wake unakuwa hawezi kukamilika ikiwa siku mbili zitakatika kwake hali ya kuwa hajaacha wasia mtu huyo. Na ikiwa ataacha wasia, basi wasia wake utaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii Mtume anajaribu kutufundisha umuhimu wa kuacha wasia, kwamba kabla ya kwenda kulala inatakiwa uache wasia. Muislamu hawezi kuishi bila ya wasia, lazima uache wasia. Hii inasaidia katika mambo mengi sana baada ya kuondoka kwako duniani. Migogoro inaondosha baadhi ya mambo mengi sana, lakini pia kujitengenezea baadhi ya mambo yatakayokusaidia kule ambapo unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia ni kile ambacho anahusia marehemu kabla hajafa, lakini wasia una sharti zake. Wasia wa marehemu una masharti yake. Kwa mfano, ikitokezea marehemu kaacha wasia akasema, mimi nikifa na nyumba zangu tatu, na nyumba Kinondoni, na nyumba Tegeta, na nyumba Magomeni. Katika nyumba zangu hizi tatu, nyumba zangu mbili nazitoa wakfu baada ya kufa kwangu, zitakuwa ni wakfu. Sheria inasema wasia huu utatazamwa. Utatazamwa katika msingi gani? Kwa sababu wasia wa marehemu unatekelezwa katika 1/3 ya mali ya marehemu. Wasia wa marehemu unatekelezwa katika 1/3 ya mali ya marehemu. Kwa mujibu wa sheria, mafungu yaliyotajwa ndani ya Qur'an yako sita. Fungu la kwanza kuna nusu, kuna nusu, mtu anaweza akapata nusu katika mali ya marehemu. Nataka nije hapo kwenye wasia hiyo ya 1/3 ili muweze kunielewa. Mafungu yaliyotajwa ndani ya Qur'an katika surati An-Nisa kuanzia aya ya 10 kama sijakosea mpaka aya ya 11, Mwenyezi Mungu ametaja mafungu sita. Katika fungu la kwanza nusu, kuna mtu anaweza kupata nusu katika mali ya marehemu. Niwapeni mfano. Kwa mfano, ikitokezea wewe una mke wako na mke wako ikawa hana mtoto, yani amefariki mkeo na mkeo akawa hana mtoto, wewe mwanaume unaweza kurithi nusu ya mali ya mke wako. Ili fungu la nusu hili, katika miongoni mwa watu ambao wanaweza kurithi nusu ya mali kwa marehemu, mojawapo ni mume anaweza kurithi nusu ya mali kwa mke wake ikiwa mke wake hakuacha mtoto, kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hiyo hilo fungu la kwanza laitwa nusu, nusu ya mali ya marehemu. Fungu la pili ni arrubu, robo. Yaani kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ni 1/4, robo. Kwa hiyo vitu ukivigawa vinne, kile kimoja ndio kinakuwa robo. Wako watu ambao wanaweza kupata robo. Miongoni mwa watu hao mke anaweza kupata robo, japokuwa katika sheria mbeleni tutakuja kuona sio mke tu peke yake, hata mtoto wa kike anaweza kupata robo. Kuna baadhi ya wakati nategemea kuna nani na nani aliyeachwa na marehemu yupo, lakini katika miongoni mwa hao mke anaweza kupata robo ya mali ya mme wake ikiwa yule mwanamume hakuacha mtoto. Mke anaweza kupata robo. Kwa hiyo wewe ukiwa una mke wako umefariki, huna mtoto, mke wako anapata robo ya mali katika mali yako. Ili fungu la pili laitwa robo. Fungu la tatu ni thuluthi, 1/3 ni thuluthi, 1/3. Kuna watu katika sheria wanaweza kupata 1/3, lakini hii thuluthi inaingia katika wasia wa marehemu. Yaani marehemu akiacha wasia, nyumba zangu tatu nimeziacha, lakini nikifa mimi nyumba zangu mbili zikawe wakfu katika Masjidi Mtambani Kinondoni. Wasia wake huu utakuja kupimwa kwa 1/3. Maana yake ni kwamba, mnielewe vizuri, zitachukuliwa zile nyumba tatu zitachukuliwa baada ya kufa kwake, zitawekwa mahala pamoja, kisha sheria itatoa 1/3 katika zile nyumba zikiwa zinafanana thamani. Kwa mfano, nyumba ya Tegeta milioni 50, nyumba ya Kinondoni ina thamani ya milioni 50, nyumba ya Magomeni ina thamani ya milioni 50. Jawabu ni kwamba wasia wa marehemu hautozingatiwa kutoa nyumba mbili. Wasia wa marehemu utazingatiwa kwa kutoa nyumba moja, kwa sababu hiyo ndio itakuwa 1/3 ya mali ya marehemu. Unaelewana vizuri? 1/3, tafsiri nyepesi ni kwamba mnachukua mali mnazigawa mafungu matatu.
Mnachukua mali za marehemu mnazigawa mafungu matatu. Lile fungu moja ndo linakuwa ni thuluthi, lile ndo linakwenda kutekeleza wasia wa marehemu. Kwa hiyo wasia wa marehemu unatekelezwa kwa 1/3, sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo ukiacha wasia kwamba mali yangu au nyumba zangu mbili tolewe wakfu, wasia wako hautozingatiwa baada ya kufa kwako. Wa ila wasia huo utatekelezwa ikiwa watoto wako watakuwa wapo radhi kutekeleza hilo jambo, kwa sababu baada ya kuondoka wewe ile mali yako inahama. Ndiyo maana ya mirathi ni al-intiqalu shay min shakhsin ila shakhs, ni kuhama kwa kitu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe ukifa, ile mali yako inahama kutoka kwako kwenda kwa warithi wako, kwa hiyo sio mali yako tena. Kwa hiyo khiari inabakia ya watoto, imma tutoe nyumba nyingine ikatekeleza wasia wa baba au tusitoe. Hiyo khiari inabakia kuwa ni ya watoto. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwamba wasia wa marehemu utatekelezwa kwa 1/3 ya mali ya marehemu aliyoiacha na sio zaidi ya hapo. Kuna tofauti kati ya mtu kutoa, yani kuacha wasia na kutoa wakfu akiwa bado yuko hai yeye mwenyewe. Kwa mfano, mtu akatoa wakfu nyumba yake wakati yuko hai, kwamba nyumba yangu hii naitoa msikitini ni wakfu, au nyumba zangu hizi mbili katika nyumba hizi tatu nimezitoa kuwa ni wakfu. Nyumba zile baada ya kufariki haziingii katika mirathi, kwa sababu zile tayari zinakuwa ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio katika mali yako. Kwa hiyo unaweza kufanya maamuzi ya mali yako ukiwa uko hai, lakini huwezi kufanya maamuzi ya mali yako baada ya kuondoka duniani. Ukiondoka duniani, warithi wako ndio wana haki ya kufanya maamuzi katika mali uliyokuwa umeiacha, na wasia wako utatekelezwa kwa 1/3. Na wasia wa marehemu hautekelezwi katika mambo ya haramu. Kwa mfano, wewe umeacha wasia kwamba nikifa mali yangu iende ikajengewe baa. Sheria inasema mali yako haitokwenda kutekelezewa jambo la haramu. Kwa mfano, uliwahi kutembea na kahaba mahala fulani, katika pitapita zako ukaenda ukanunua kahaba. Sasa yule kahaba hukumlipa pesa yake, siku umekufa yule kahaba kaja, jamani, marehemu mimi nimekutembea naye, nimewahi kutembea naye, namdai pesa yangu. Je, huyu kahaba ili deni la kwake ambalo aliingia makubaliano na huyu akafanya hichi kitendo na huyu akumpa kafariki, je, huyu naye atalipwa? Jawabu ni kwamba huyu hatolipwa, kwa sababu hili ni jambo la haramu, halifai kutekelezwa katika wasia au katika miongoni mwa madeni ya marehemu aliyoyaacha. Au wewe ukaacha wasia kwamba bwana, mimi nikifa pengine hii pesa yangu iende kanunulie pombe watu wanywe. Wasia huu hautotekelezwa kwa mujibu wa sheria. Wasia huu hautotekelezwa kwa mujibu wa sheria. Na wasia haingii mtu ambaye yupo katika mirathi, haingii katika wasia. Kwa mfano, ukaacha wasia kwamba mwanangu fulani wa kwanza apewe nyumba fulani baada ya kufa kwangu, wasia huu kwa mujibu wa sheria hautotekelezwa, kwa sababu katika wasia haingii mtu ambaye anakwenda kurithi. Kwa pamoja eh? Katika wasia haingii mtu ambaye anakwenda kurithi katika mali ya marehemu. Ukiacha wasia, nikifariki mimi nyumba yangu fulani apewe mke wangu, au kitu fulani apewe mke wangu namba 2 au namba 3, wasia wako hauwezi kutekelezwa, kwa sababu mkeo naye au wake zako wapo katika mafungu ya mirathi, kwa hiyo hawawezi kugewa katika ule wasia uliokuwa umeuacha, na wasia ule hautoweza kutekelezwa. Hili ni jambo la muhimu sana tulitambue. Kwa hiyo wasia unaoachwa na marehemu nao pia unapimwa. Kwa hiyo mtu anaweza kutoa mwenyewe akiwa yuko hai, na hapa unapata kitu kinaitwa hiba. Kuna kitu katika sheria kinaitwa hiba au atiya katika lugha nyingine. Atiya ni kile kitu ambacho mtu anampa yule anayempenda akiwa mwenyewe bado yuko hai. Hii inaitwa hiba. Unaweza kumpa mkeo nyumba kwa mapenzi. Inaweza kutokezea mke wako amekufurahisha, na nyie mnajua mtu akifurahishwa mara nyingi huwa anaweza akaropoka lolote lile. Pengine mke wangu nitakupa kiwanja, mke wangu nimekupa nyumba fulani, mke wangu nimekupa milioni 100.
Ile nyumba utakayoitamka kumpa mke wako, kama umempa kweli, ile inakuwa ni hiba, ile umempa, na baada ya wewe kufariki yule mke wako bado anaingia katika mirathi na ile nyumba inakuwa ni ya kwake. Hiyo inaitwa hiba au atia, ambayo mtu anaweza kuifanya akiwa mwenyewe bado yupo hai. Hiba haiwi baada ya mtu kufa. Hiba inakuwa kabla ya mtu kufa, wakati yupo hai. Na hiba ina masharti yake. Hiba huwa haitolewi mtu akiwa ni mwendawazimu, majnuni. Majnuni hatoi hiba. Yaani isije ikatokezea mtu karukwa na akili alafu akasema hii mali yangu nampa mtu fulani. Hiba hii huwa haizingatiwi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu huyu mtu ametokwa na akili, ni majnuni. Kwa hiyo hii hiba yake inakuwa haiwezi kuzingatiwa, kwa sababu siku zote mwendawazimu anaweza akafanya lolote. Kwa hiyo hiba huwa inatolewa mtu akiwa na akili zake timamu, kwamba mimi nimetoa kitu changu fulani nimempa mtu fulani. Na hiba inaruhusiwa mtu kumpa hata mwanawe, inaruhusiwa mtu kumpa hiba mwanawe, inaruhusiwa kwamba ukachukua nyumba ukampa mwanao, bwana, hii nyumba nakupa ni ya kwako, ukiwa uko hai. Na ukifariki ile nyumba inakuwa ni mali yake yule mtoto, na bado anaingia kurithi kwa wenzie kama ilivyokuwa kawaida. Sasa kuna tofauti kidogo, kuna tofauti. Kuna baadhi ya wakati mtu anaweza akachuma mali na mke wake, wakachuma pamoja mali, wametafuta wote mali, ikatokezea mwanamume akafariki, na huyu mwanamke ile mali wamechuma wote. Na nikisema kuchuma wote tufahamiane vizuri, manake kidogo hapa kuna kuto kuelewana katika baadhi ya mambo. Kuna wanawake wamekuwa ni wanaharakati siku hizi, eh? Kuna wanawake wamekuwa ni wanaharakati. Ukioa mkeo kabla hujapata kibanda mnaishi kwa amani. Mkishapata kibanda tu tayari vurugu zinaanza ndani ya nyumba, kwa sababu kuna mashirika, kuna NGO huko, kazi yao ni kutetea haki za wanawake. Wanamwambia wewe dai talaka mahakamani utapata mgao wako nusu kwa nusu. Kwa hiyo ndoa nyingi na zenyewe zimeingia katika migogoro kwa sababu ya wanawake wengi wamekuwa wanaharakati. Hii lazima lifahamike vizuri kwamba wanajua nikidai talaka mahakamani mimi nitapata mgao wangu. Kwa hiyo mwanamke anaanzisha timbwili makusudi katika nyumba. Mara unashangaa mtu kanuna, mara mtu haeleweki, mara kakunyima unyumba, mara hivi. Mwisho wa siku mke wangu vipi, nataka talaka yangu, nataka hivi, mara hivi. Mara unashangaa mahakamani, kenda kule vipi bwana, wewe umekaa naye miaka 20 wakati unamuoa ulikuwa na nini? Asikuwa na kitu. Kwa hiyo wakati mpo kwenye ndoa na mmepata hiki kibanda basi wewe bwana atakumpa asilimia 40 huyu. Kwa hiyo mwanamke anachukua asilimia 40 yake anakwenda kuanza maisha yake mengine. Kwa hiyo hayo wanaharakati wengi wanayafanya, na hiyo ni athari iliyotokana na ule mkutano wa Beijing. Ule mkutano ulifanyika kwenda kuhamasisha wanawake kuwa wanaharakati. Lakini kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ule mkutano wa Beijing kuna watu walikuwa hawajaelewa, wanawake wengi walikuwa hawajaelewa, hawakuhamasishwa wao kuja kujifananisha na wanaume au kuja kuwa wanaharakati kwa waume zao. Hapana, haikuwa lengo lake. Ila inavyoonekana watu wengi kwenye ule mkutano walikuwa hawajaelewa. Kwa hiyo walipokuja huku sasa, kwa kuwa walikuwa hawajaelewa, wakaleta harakati katika jamii na katika majumba yao. Ndio mwisho wa siku mnaona ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya wanaharakati wa wanawake wengi, kwa sababu hawajaelewa lengo la ule mkutano. Sasa siku zote kitu kama hujaelewa unaweza kukifikisha tofauti. Kwa hiyo ule mkutano haukuwa na lengo la kuwafanya wanawake kuwa wanaharakati, ila wanawake waliokwenda kule walikuwa hawajaelewa lengo la ule mkutano. Kwa hiyo walipokuja huku wakaeneza fikra tofauti kwamba wewe na mwanamume ni sawa. Ndio maana mnaona katika nyumba wakati mwingine mwanamke ukimwambia hivi usifanye, anafanya; ukimwambia fanya, hafanyi; usiende, anaenda. Kwa hiyo kaaminishwa kwenye fikra yake kwamba yeye na wewe ni sawa. Kwa hiyo kumekuwa na mvunjiko huo wa ndoa nyingi kwa sababu ya wanawake wengi wamekuwa wanaharakati. Sasa unapozungumzia mali ya marehemu, mtu kumpa hiba mke wake na baada ya kufariki kupata mirathi ikiwa wameshirikiana, ushirika ninaokusudia mimi ni ule wa mwanamke ametoa kitu chake kushiriki kutafuta ile mali. Kwa mfano, mna biashara duka, mwanamke katoa 50,000 yake na wewe umetoa 50,000, mtaji wenu ukawa 100,000, mkaweka genge pale. Huyu mwanamke anakuwa ni mshirika kwenye biashara. Ukifariki wewe mume, huyu mwanamke kwanza itatoka mali yake ya ushirika, kwanza apewe ushirika wake, kama ni ile 50,000 yake apewe.
Akishapewa ile mali yake ambayo alishiriki kwenye ile biashara, kinachofuatia sasa na yeye anaingia kwenye ile mirathi ya mume wake. Na hili linaweza kutokea hata kwa mtoto. Kuna watoto tunafanya nao biashara, pengine una mwanao unafanya naye biashara, mtoto wako mnashirikiana, wewe una hisa zako kwenye biashara na yeye ana hisa zake kwenye biashara, nyinyi mnashirikiana. Ikitokezea umefariki, yule mtoto anatakiwa achukue kwanza share yake kwenye ile biashara, alafu kisha anakuja kuingia katika mirathi ya baba yake. Kwa hiyo tunapozungumzia mwanamke juu ya ushirika wake, sio ule kwamba mwanamke pengine mama wa nyumbani, kisha mwanamke huyu akawa anasema mimi nimeshiriki mali kuchuma. Sasa umeshiriki mali kuchuma vipi? Sisemi kuwa hawastahiki kupewa, nieleweke vizuri. Uislamu unaelekeza mwanamke apewe kitoka nyumba. Uislamu unaelekeza mwanamke ikiwa mtaachana, unaweza kumpa kitoka nyumba, lakini sio kumwambia kwamba apate mgao nusu katika mali. Kivipi? Kwa sababu moja katika majukumu ya mwanamume ni kitu kinaitwa asukna, kumpa mwanamke. Sukna maana yake makazi, lazima ampe makazi mke wake. Hii ni katika miongoni mwa haki. Sasa mwanaume anampa makazi mke wake, anakaa pale. Jambo la pili ni kumpa taam, chakula kumpa mke wake. Hii ni katika miongoni mwa haki za mke kwa mume wake. Mume anampa chakula yule. Jambo lingine, mke ana haki ya kupata alkiswa, mavazi, na mke anapata mavazi kutoka kwa mume wake. Wewe unamgharamia mke wako dera, vijora, nini, unampa kila kitu, unampa. Haki nyingine, mke ana haki ya kupata jimai, tendo la ndoa, na wewe vyote hivyo unampa. Sasa leo imetokezea mmeachana, yule mwanamke atasema tugawane mali, tumechuma wote. Mmechuma katika muktadha gani? Katika mtazamo gani? Uislamu umetazama haya mambo kwa kina sana. Unajua, katika sheria ya Uislamu mwanamke mpaka kunyonyesha inatakiwa mume wake amlipe. Waislamu wengi hawajui hilo, eh? Yaani yule mwanamke kule kunyonyesha yule mwanao, wewe unatakiwa umlipe mkeo. Watu wengi hawajui, nakupeni hiyo, chukueni leo. Mke wako unatakiwa umlipe akiwa anamnyonyesha yule mtoto. Na hili limeelezwa ndani ya Qur'ani, sio kwamba imekuja hadithi kwamba hii dhaifa. Limeelezwa ndani ya Qur'ani kwamba wanawake wanatakiwa walipe wanapokuwa wananyonyesha. Kwa hiyo ikiwa mwanamke atanyonyesha pasipo kupata malipo, hiyo itakuwa ni ihsani yake tu anakufanyia, lakini ana haki ya kukudai malipo katika kule kunyonyesha kwako, ana haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo katika miongoni mwa haki zao wanawake ni hiyo kupata malipo, lakini sio mwanamke akadai kwamba tumechuma wote mali. Itakuja hoja, atakwambia wewe bwana, ulikuwa unakwenda mimi nakuandalia chakula, ulikuwa unakwenda kutafuta pesa mimi nakufulia nguo, ulikuwa unakwenda unarudi, mimi niko hapa tunafanya jimai, mimi nakustarehesha wewe. Kwa hiyo mimi pia nimeshiriki katika kutafuta zile mali kwa hiyo unachuma. Sasa sawa, kupika sio katika wajibati za mwanamke katika sheria. Yaani ikitokezea mwanamke kapika kafanya ihsani kwa mume wake, ile ni ihsani umefanya kwa mume wako. Na ikitokezea kwamba ukawa hutaki kupika, mwanamume ana haki ya kumtafuta kijakazi kumlipa ili apike yeye ale, ndio kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kumpikia mumeo ni ihsani unafanya, kumfulia nguo ni ihsani unafanya, na unapata thawabu kama mwanamke, lakini haina maana kwa mmechuma wote mali, kwa sababu mtu anapoenda kubeba gunia la kilo 100 haina maana kuwa na wewe ulikuwa unamsaidia, ngoja nikutwishe, haina maana hiyo. Kwa hiyo watu wameelewa vibaya, ila Uislamu umeweka sasa, kuna window, kuna dirisha maalum kwamba mwanamke ukiachana naye, basi katika moja ya ihsani ya kumfanyia ni kumpa kitoka nyumba, lakini sio kwa kupangiwa kwamba apate mali nusu. Hapana, hakuna kitu kama hiki. Kwa hiyo kushirikiana kwa mujibu wa sheria katika mirathi ni kule mwanamke akatoa 50, wewe umetoa 50. Ukifariki atachukua 50 zake na bado ataingia katika mirathi ya mume wake. Kwa hiyo hairuhusiwi kwa mwanaume kuacha wasia kwa mke wake, kwamba naacha wasia nyumba hii achukue mke wangu afanye, hairuhusiwi, au achukue mtoto wangu, bado hairuhusiwi. Sasa kuna watu wengine wana watoto nje ya ndoa, kuna watu wengine wana watoto nje ya ndoa. Sasa je, huyu mimi mtoto wangu itakuwaje? Kama tulivyosema katika darasa iliyopita kwamba mtoto wa nje ya ndoa amekosa vigezo vya kurithi. Sio kama Uislamu umemtenga, amekosa vigezo vya kurithi, na baba naye amekosa vigezo vya kurithi kwa yule mwanaye wa nje ya ndoa. Kama nilivyosema kwamba tusitazame upande mmoja tu, kwamba mtoto harithi na baba naye pia harithi. Kwa hiyo wote hao wamekosa vigezo.
Sasa kama wewe una mtoto wako nje ya ndoa, imetokea bahati mbaya umeteleza, umepata mtoto nje ya ndoa, yule unaruhusiwa wewe kumpa hiba ukiwa mwenyewe uko hai, yule mpe hiba. Nampa hiba kwamba mwanangu huyu bwana nje ya ndoa. Sisemi kuwa ni halali mtoto wa nje ya ndoa, nieleweke vizuri kwamba ikiwa unataka kumpa, mpe ikiwa wewe mwenyewe uko hai, lakini ukifariki yule anakuwa hayupo katika mirathi. Je, swali litakuja, je, mtoto wa nje ya ndoa anaweza kuingia katika wasia? Kwa mfano mimi naacha wasia, jamani, nyumba fulani agewe mtu fulani, lakini yule mtoto ni wa nje ya ndoa. Je, huyu anaweza kuingia katika wasia? Jawabu, naam. Mtoto wa nje ya ndoa anaweza kuingia katika wasia. Kwa sababu gani? Hahusiki na ile mali husika iliyoachwa na marehemu. Kwa hiyo yeye anaingia katika wasia wa marehemu. Kwa hiyo atapewa 1/3 ya kile ambacho ulichokuwa umehusia aweze kupewa, au kile ambacho umemkadiria kwamba huyu nikifariki mpeni kiwanja fulani, yule atapata kwa sababu umeacha huo wasia. Kwa hiyo hapo lazima tutofautishe kati ya hiba na wasia. Lakini ulama wakaweka angalizo kwamba unapotoa hiba kwa mke au kwa mtoto inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu kuna fitna unaweza kuitengeneza baina ya wake zako, au kuna fitna unaweza kuitengeneza baina ya watoto wako. Kwa hiyo Uislamu unashauri, Uislamu unashauri, sio lazima. Uislamu unashauri, yani usitoe hiba kwa mtoto hali ya kuwa wenzie wako na wanaona. Usitoe hiba kwa mtoto hali ya kuwa wenzie wako na wanaona, utasababisha fitna baina yao. Wa ila ikitokezea umempa, hakuna shida, Uislamu haujakataza. Na sheria ya Uislamu imetazama, imeenda mbali. Usije ukawa unatoa hiba, nyumba yako ni hiyo hiyo moja, kisha unampa hiba mwanao nyumba hiyo hiyo moja, kisha kuna wadogo zake, kuna ndugu zake huku, wewe ukifariki wale wanakuwa hawana mirathi. Sheria inasema hiba ya sampuli hii ina fitna ndani yake. Kwa hiyo kama unatoa hiba, hakikisha kwamba unavyo vingine, hata ikitokezea umefariki, wale wanaokuja wanaweza wakarithi kwenye ile mali yako. Lakini usije ukampa hiba mtu kisha ukawa huna ulichobakisha, hawa ndugu zake wakawa hawana cha kurithi. Hapa utakuwa umetengeneza fitna kubwa sana. Na Yusuf alayhi salam, katika miongoni mwa watu ambao walitengenezwa fitna kubwa sana ni Yusuf alayhi salam. Baba yake alimtengenezea fitna kubwa sana kwa ndugu zake. Ndio ukisoma katika tarehe utakuta Yusuf alichukuliwa akaenda kutupwa katika kisima na ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu baba alionyesha mapenzi ya wazi kabisa, mapenzi ya wazi kushinda wale kaka zake. Akawa anampenda Yusuf kulikoni kaka zake. Kwa hiyo wale ndugu zake wakapata na wivu, ndio unaona wakamfanyia ile fitna, ikafikia hatua mpaka baba yake anamuonya Yusuf kwamba usiwasimulie ndugu zako ndoto yako uliyoota, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbwi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kashajua, akaonyesha mapenzi ya wazi kwa Yusuf na ndugu zake wanamchukia. Kwa hiyo unapoonyesha mapenzi ya wazi ukachukua kitu ukampa mwanao kabla ya kufariki, unatengeneza fitna baina ya watoto wako. Kama unampa, mpe kwa njia ya siri, wale wengine wasijue. Sasa utampa vipi sijui, lakini mpe kwa njia ya siri, wale ndugu zake wengine wasiweze kutambua. Kwa hiyo katika miongoni mwa mafungu hayo ya mirathi kunapatikana fungu laitwa 1/3, ambayo ni fungu linakwenda kutekeleza wasia wa marehemu. Lakini kuna fungu laitwa athuluthani, thuluthi mbili, yani mafungu yanakuwa matatu. Kuna mtu anaweza kupata mafungu mawili katika hayo mafungu matatu. Tutakuja kuona mbele ya safari ni nani anaweza kupata mafungu mawili, wakati gani anapata mafungu mawili, ikiwa nani hayupo anapata mafungu mawili. Fungu athuluthani, thuluthi mbili. Lakini fungu lingine la tano ni asudusi. Sudusi maana yake ni 1/6, ndio asudusi, 1/6. Mali ya marehemu inagaiwa mafungu sita. Nakupeni hesabu nyepesi, ni simple mathematics, kwamba mali ya marehemu inagaiwa mafungu sita: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fungu moja hili ndio anapata huyu mtu, na katika hao wanaopata hiyo 1/6 ni wazazi. Wazazi wanapata 1/6 katika mali iliyoachwa na watoto wao. Kwa mfano, ikitokezea wewe umefariki ukaacha mwanao, ukaacha na baba yako mzazi, ukaacha na mama yako, ukaacha na mke wako, basi katika miongoni mwa watu ambao wanarithi ni wale wazazi wako, watapata 1/6 katika mali uliyoiacha. Ndio hiyo asudusi, 1/6. Na kuna fungu lingine la sita la mwisho linaitwa ni athumun. Athumunu ni 1/8. Mali inagaiwa mafungu manane, 1, 2, 3 mpaka 8. Kuna mtu anapata fungu moja katika yale mafungu manane, na katika miongoni mwa hao mke. Kuna baadhi ya wakati mke anaweza kurithi robo ya mali ya marehemu, itategemea mume kaacha nani na nani chini. Na kuna baadhi ya wakati mke anapata 1/8. Ikiwa mume kaacha mzazi, kaacha watoto, huyu mwanamke atapata 1/8 katika mali ya mume wake. Sasa kuna wanawake wengi sana hawapati mirathi kwa waume zao. Kuna jamii mume akifariki wanawake hawapati mirathi, lakini katika sheria ya Uislamu mwanamke anatakiwa apate 1/8. Ukiacha milioni 80, mke wako inatakiwa achukue milioni 10. Ndio tafsiri nyepesi, hesabu nyepesi hiyo nawapa. Ukiacha nyumba 2 3, zitafanyiwa tathmini, zile nyumba zina thamani ya shilingi ngapi? Kwa mfano labda zina thamani ya milioni 80 nyumba zote tatu. Kwa hiyo mke wako atachukua 1/8. Milioni 80 itagawanywa mara 8, mke wako atachukua milioni 10. Hii milioni 70 itakwenda kwa warithi wengine. Kama kuna mzazi wako yupo atachukua 1/6. Maana yake yale mafungu manane yatachanganywa pamoja, yatagaiwa 6. Kisha mzazi wako atachukua fungu moja. Tuko pamoja eh? Hivi ndivyo mgawanyo wa mirathi unapokwenda katika fungu hilo la 1/8. Mke anaweza kupata katika 1/8. Kwa hiyo haya ndiyo mafungu 6 ambayo Qur'ani imeyaelezea, lakini katika mafungu haya tulikuwa tunaiangalia thuluthi, 1/3 ambayo inaingia katika wasia wa marehemu. Katika miongoni mwa mafungu katika sheria ya mirathi yanayoingia katika wasia wa marehemu ni hii 1/3. Inaweza ikatokezea mke akawa ameolewa, mfano labda babu yako kamuoa bibi yako. Alipomuoa mahari ilikuwa shilingi 100. Zamani ilikuwa mahari shilingi 100, 50, 30 ilikuwa ndio mahari ya wakati huo. Sasa kamuoa, mahari ilikuwa shilingi 100 wakati huo, miaka 1943 huko 30, mahari ilikuwa shilingi 100. Baada ya kumuoa mzee wako akatoa, yule babu yako akatoa shilingi 50. 50 ikawa ni deni. Deni limebakia. Imefika 2025 babu yako kafariki, lakini bibi yako ana deni, anamdai shilingi 50 babu yako. Na baada ya kufariki huyu bibi huyu anatakiwa akarithi katika mali ya mume wake, lakini pia anamdai deni. Je, huyu bibi huyu deni lake ili analipataje? Na analipata katika njia gani? Yaani analipata kwa maana atalipwa shilingi 50, tuchukue senti 50 tumpe, au atalipwa katika mtazamo gani? Anatakiwa deni lake alipwe, na kwenye mirathi anaingia. Tunafahamana vizuri eh? Na kwenye mirathi anaingia. Jambo hili ni kwamba deni la marehemu, hata kama alikopeshwa na mwanawe, hata kama alikopeshwa na mwanawe, inatakiwa mwanawe alipwe deni lake. Hata kama ilikuwa ni mahari katika ndoa, inatakiwa yule mwanamke apewe deni lake lililobakia. Katika moja ya vitu ambavyo tunavisahau sana kwa wanawake na wanadhulumiwa ni lile deni la kwenye mahari ya ndoa. Wanawake wengi hawalipi, wengi wanasahaulika katika mirathi ile, baada ya mali kuachwa watu wanasahau kulipa deni. Wachache sana wanaokwenda kumuuliza kizuka kwamba bwana, wewe marehemu alikuwa anakudai, wachache sana, lakini wengi wao waga wanafunika. Ni kosa. Katika mali ya marehemu inatakiwa alipwe deni lake. Sasa atalipwa kwa thamani gani? Huwezi kuchukua senti 50 sasa hivi ukamlipa mtu shilingi 50 ya sasa hivi, huwezi. Sheria inasema ile senti 50 ile ya wakati ule iliyobakia kama deni, ile itatathminiwa kwamba kwa wakati ule ilikuwa ina uwezo wa kununua nini. Ile senti 50 kwa miaka ile ilikuwa ina uwezo wa kununua nini?
Kwa mfano, ilikuwa ina uwezo wa kununua labda shamba, ilikuwa inaweza kununua shamba eka moja mfano, basi ile pesa ya sasa hivi ambayo ina uwezo wa kununua shamba eka moja ndiyo pesa atakayopewa yule bibi katika deni lake la mume wake alilokuwa anamdai katika mahari. Kabla ya kuingia katika mirathi kupata moja ya sita katika mali ya mume wake ambaye ni yule babu yako, kabla ya kuingia kupata hiyo moja ya nane, afwan, kupata hiyo moja ya nane, kwanza inatakiwa alipwe hili deni lake, na deni litatathminiwa kwa thamani ya pesa ya sasa. Tunaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakawa wanajua tofauti ya hivi vitu vina utofauti wa sampuli gani. Kwa hiyo hapa utakuta kwamba wasia wa marehemu unazingatiwa, lakini hauangalii wale ambao wapo katika mirathi, bali wakiwa wanamdai wanaweza kupewa katika madeni yao. Ikiwa wanamdai watapewa katika madeni yao, ikiwa hawamdai, ikiwa wameingizwa kwenye wasia hautozingatiwa. Kwa hiyo Uislamu unatukumbusha juu ya kuacha wasia ikiwa tupo hai, lakini wasia huo usiwahusu wale ambao wanaingia katika mirathi. Wasia huo usimuhusu mke wako, wasia huo usimuhusu mwanao, wasia huo usimuhusu baba yako au mama yako. Wasia unaweza kumuhusu mtu mwingine wa nje, lakini sio katika hao. Rafiki yako, jirani yako, mfanyakazi wako anaweza kuingia katika wasia, lakini sio wale watu ambao wanaweza kuja kukurithi. Kwa mfano, kaka yako anaweza kuja kukurithi, dada yako anaweza kuja kukurithi, lakini je, unaweza kumwachia wasia ikiwa kuna baba na mama? Huwezi kumwachia wasia kaka yako au dada yako. Unaachaje wasia? Kwa sababu inaweza ikatokezea ukafariki wewe ukawa baba yako, yaani huna baba, huna mama, huna mtoto. Haya, unaachaje wasia kwa kaka yako wakati kaka yako anaingia kuja kurithi, kwa sababu wewe huna mzazi, huna watoto? Kwa sababu kaka au dada anazuiliwa kuingia katika mali yako ikiwa kuna baba yuko pale. Yaani kaka zako hawawezi kuingia kwenye mirathi yako ikiwa kuna baba yuko pale, hawaingii. Sasa ikitokezea wewe umeacha wasia, nikifa mali yangu fulani apewe kaka yangu. Sasa wakati umefariki hakuna baba, hakuna mtoto, hakuna mke. Sasa huyu kaka anaingia kwenye mirathi na kule umeacha wasia. Je, wasia atakwenda kuchukua yule? Jawabu ni kwamba huwezi kumwachia wasia kaka yako. Kwa hiyo wasia unamuhusu mtu baki kabisa. Na kuna watu ambao wanafariki kiuhalisia wanakuwa hawajaacha wazazi, wamefariki hawajaacha watoto, wameacha ndugu tu, kaka au dada. Wapo watu wa sampuli wameacha hivyo, na hao katika sheria wanaitwa ni ashabul kalala au mas'alatul kalala, kwamba ni mtu aliyefariki ambaye hakuacha mtoto na wala hakuacha mzazi. Hii inaitwa ni mas'alatul kalala, na wapo watu wa sampuli. Kwa hiyo huwezi kumwachia wasia dada yako na huwezi kumwachia wasia kaka yako, kwa sababu anaweza kuingia katika mirathi ikiwa kuna baadhi ya watu hawapo pale, anaweza kuingia katika mirathi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia namna gani mtu anaweza kuacha wasia. Na wasia unaweza ukaandikwa. Kuna wasia upo wa kuandika kwa makaratasi na kuna wasia upo wa kuacha kwa kuzungumza kwa maneno. Wasia zote mbili hizi zinakubalika kisheria. Kwa mfano, mtu ukaandika kwenye karatasi, mimi fulani bin fulani nitakapofariki nyumba yangu ya Kinondoni itakuwa wakfu katika msikiti wa Mtambani. Ukaandika kwenye makaratasi, wasia huu unakubalika kisheria. Au ukamuita bwana fulani na fulani, njoeni jamani, mimi itakapotokezea nimefariki, basi nyumba yangu fulani ya Kinondoni itakuwa ni wakfu msikitini. Wasia huu nao pia unakubalika kisheria, japokuwa wasia mzuri ni ule ambao unaandikwa bilkitaba, unaandikwa ndio wasia mzuri. Unaandika, ule ndio wasia mzuri, kwamba kuna kumbukumbu. Ndio maana hata katika sheria za kidunia wasia unaandikwa kisha unakwenda kusajiliwa RITA kwa kabidhi mkuu wa RITA, unakwenda kukabidhiwa kwake kule, unakaa. Ukitokezea umefariki, yule mwanasheria wako ndo anakwenda kuchukua ule wasia kwamba jamani, marehemu hapa aliacha wasia 1, 2, 3, 4. Na katika Uislamu vile vile kwamba unaweza kuandika wasia wako kisha ukauacha mahali, lakini uufiche ule wasia, uufiche na wenyewe usije kuacha fitna vile vile. Kwa sababu kuna baadhi ya nyasia nyingine Unaweza ukasema nyumba yangu ya Kinondoni iwe wakfu, watoto wakajua, baba sasa bwana anasema nyumba yake fulani akifa anataka kutoa wakfu, ukaanza kupata fitna kabla haujafa kwa wale watoto. Maana wako baadhi ya watoto wazee wao mpaka wanawaombea kufa, lengo tu waweze kupata zile mali. Kwa hiyo wakiona kuna jambo la kheri unalifanya kupitia mali yako, kuna baadhi ya watoto hawapendi. Mimi nina mfano hai, kuna mzee mmoja yuko Tegeta, simtaji jina. Yule mzee ana mji wake mkubwa huko karibu na barabara, akamega kipande kidogo kwamba hapa naweka msikiti. Basi watoto wake bwana wakaanza kugoma, kwa nini, kwa nini, haiwezekani, haiwezekani. Mzee katoa wakfu kwamba maiki kipande kidogo na kitoa kwa ajili ya wakfu, eneo langu lingine litabakia. Wale watoto wakawa wanagoma. Hebu fikiria, mali sio yao, lakini wanagoma. Wanachogoma kitu gani? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukivifanya vinakuwa ni fitna vile vile. Kwa hiyo ule wasia unatakiwa uandikwe, lakini pia kuwa nao makini, ili wasije wakauona wale watoto au watu wengine ambao wanaingia katika mirathi, pia ukakuletea fitna. Na kama ikiwezekana, kuna watu unawajua, unawaita, nimeacha wasia kitu changu fulani fulani, nikifariki basi kiende katekelezwe katika miongoni mwa wale ambao niliokuwa nimehusia. Bali mtu anaweza kuacha wasia hata uwalii. Uwalii nao pia mtu anaweza kuacha wasia kwamba bwana, mimi nikifariki mzee fulani ndio atakuwa anaozesha wanangu. Na wasia huu una nguvu kweli kweli. Ukisoma katika Tartibu al-Awliya zile daraja za uwalii, katika miongoni mwa watu ambao wana nguvu baada ya al-ab, baba wa wasiyuhu, na yule aliyemwachia wasia pia anaweza kuingia katika daraja hiyo. Baada ya baba akafuatia yeye, anaweza kuingia. Wako baadhi ya wanawachuoni wakiwemo madhhabu ya alimamu Maliki, madhhabu ya Hanafia, kwamba aliyehusiwa anaweza kuingia katika uwalii, kwamba mimi nikifariki watoto wangu watakuwa wanaozeshwa na mtu fulani. Kwa hiyo kaka hawezi kumuozesha dada yake, baba mdogo hawezi kumuozesha mtoto wa kaka yake, mpaka yule aliyehusiwa ndio anaweza kuozesha. Kwa hiyo wasia huu nao upo katika sheria, nao unakubalika. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana katika mirathi, ni lazima yaweze kuzingatiwa. Lakini wasia hauzingatiwi kwa mtu kugawa mirathi mwenyewe wakati yupo hai. Kwa mfano, nyumba fulani atachukua mtu fulani, nyumba fulani ni kifa atachukua mtu fulani, nyumba fulani atachukua mtu fulani. Hili katika sheria halizingatiwi. Katika sheria mtu haruhusiwi kugawa mirathi wakati yupo hai. Mtu haruhusiwi kugawa mirathi wakati yupo hai, kwa sababu ili kuwe na mirathi lazima kupatikane tahaququl maut, uhakika wa kifo cha yule anayerithiwa. Sasa kama wewe haujafa unagawaje mirathi? Haiwezekani. Kwa hiyo ili ugawe mirathi lazima uwe umekufa, ndio mirathi inagaiwa. Kwa hiyo ukiwa uko hai wewe unaweza kuwapa kwamba Juma nakupa nyumba fulani, Mwajuma nakupa nyumba fulani, lakini usije ukasema mimi nikifa nyumba fulani achukue fulani, kitu fulani achukue fulani, kitu fulani achukue fulani. Katika sheria hiyo hairuhusiwi, hairuhusiwi. Kwa hiyo wasia wa sampuli hiyo na wenyewe katika sheria nao pia hauzingatiwi. Na ikitokezea mtu akaacha wasia kwamba bwana, mimi fulani bini fulani ananidai 100,000, na hii inaweza ikatokezea fulani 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 ananidai 100,000, nikifariki mimi deni lake alipwe kwa kila hali, mwenyewe kashindwa kulilipa, kwa kila hali lipwe lile deni, basi wasia huu unazingatiwa, lile deni linatakiwa lilipwe na wale warithi wake. Ikiwa hana mali, wale warithi wake wanatakiwa walipe lile deni. Na anaweza akaacha wasia marehemu kwamba jamani, mimi Ramadhani ya mwaka huu sikufunga, lakini naacha wasia kwamba baada ya kufa kwangu naomba Ramadhani ile jamani ifungwe. Wasia huu nao katika sheria unakubalika, na wale warithi wake watakwenda kuifunga ile Ramadhani katika wasia huu. Mtu anaweza akastaajabu, vipi Ramadhani mtu anaweza akaacha wasia? Kuna mtu anafariki chungu 15 hajamalizia Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, katika darsa za kukaribia katika mwezi wa Ramadhani tutakuja kujifunza katika baadhi ya mambo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo hili deni la funga la mtu aliyekufa. Je, deni lake linalipwa au halilipwi? Lakini ikiwa ameacha wasia wa sampuli hiyo kwamba jamani, nina deni mimi sikufunga vyungu 15, basi anaweza akatokezea katika moja ya warithi wake wakae akafunga ile funga kwa ajili ya mzee wake, japokuwa kuna khilafu ya wanawachuoni katika hilo, lakini nachukua kauli yenye nguvu ambayo mimi nimeishika kwamba yule mrithi wake anaweza kwenda kufunga vile vyungu vilivyobakia ambao mzee wake ameacha wasia kwamba afungiwe, hakutekeleza Ramadhani. Lakini pia inaweza ikatokezea mzazi akaacha wasia kwamba binti yangu asiolewe na mtu fulani, binti yangu asiolewe na mtu fulani. Ima inawezekana kuna mchumba alileta posa, pengine yule mzee kamkagua kamuona hafai. Sasa kabla ya ndoa kupita, mzee akaacha wasia, jamani, mimi nikifa yule asimuoe binti yangu. Wasia huu utatazamwa, wasia huu utatazamwa kwamba mzee alimkataa yule kwa sababu gani. Haihukumiwi tu kwamba kwa sababu umekataliwa na marehemu kwamba upewe mke. Alimkataa kwa sababu zipi? Ima yule kijana ni mlevi, yule kijana ni mvuta bange, yule kijana hivi. Wasia huo unaweza ukatekelezwa, lakini ikiwa tu pengine kwa hila, kuna ila fulani mzee kaiweka kwa yule kijana ambaye pengine hana hiyo ila, huyu binti atakwenda kuozeshwa kwa yule kijana, wasia huo hautotekelezwa. Kwa hiyo lazima tutofautishe kati ya mtu kutoa hiba na tutofautishe kati ya mtu kuacha wasia katika mali yake. Kwa hiyo fungu linalokwenda kutekeleza wasia wa marehemu ni 1/3 katika mali ya marehemu aliyokuwa ameiacha. Kinyume na hapo, wasia wake hautoweza kutekelezwa, na marehemu anaweza kuacha anaweza kutoa hiba katika mali yake na sio vinginevyo baada ya kufa kwake. Hiba unaweza ukatoa wakati wewe upo hai. Kwa hiyo nimetaja mafungu 6 ambayo yametajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akijalia, katika darasa ijayo tutakuja kujua katika mafungu hayo 6 kuna watu wana mafungu maalum wako wametajwa ndani ya Qur'an, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika hiyo mali ya marehemu. Kuna watu wana mafungu maalum wametajwa ndani ya Qur'an, katika miongoni mwa wanaume na katika miongoni mwa wanawake. Na kuna watu wanazuiliwa kuingia katika mirathi ambao kumegawanywa katika mafungu mawili. Kuna ni hajabul hirman na hajabul nuqsan. Kuna watu wanazuiliwa kwa sababu ya kuwepo kwa mtu fulani, na kuna watu wanazuiliwa kwa sababu ya kuingia kwa ila fulani kwake yeye, anazuiliwa kuingia katika mirathi. Kama nilivyowahi kutanabaisha katika miongoni mwa hao ulama wa mirathi wanasema hata yule ambaye aliyeua kwa makusudi kumuua mzee wake, japokuwa kuna wanawachuoni wanasema hata ukiwa kwa bahati mbaya, basi wanaingia katika miongoni mwa hao wanaozuiliwa kurithi. Kwa hiyo kuna ambao wanazuiliwa kuwepo kwa mtu fulani. Sasa kuna kitu kimoja, kuna mtu mmoja aliuliza katika miongoni mwa maswali aliyoulizwa kwamba mtu ameanza kufariki mtoto, baba mtu yuko hai, kaanza kufariki mtoto, lakini yule mtoto kaacha watoto, manake babu ana wajukuu zake. Je, hao wajukuu wanaingia katika mirathi? Haiwezekani hawa kuingia katika mirathi. Aliyeniuliza hili swali yupo hapa. Haiwezekani hawa kuingia katika mirathi wale wajukuu, kwa sababu baba yao alishaondoka kabla ya mirathi. Kwa hiyo hawa hawaingii katika mirathi, na hawa wajukuu wanazuiliwa kuingia katika mali ya babu yao kwa sababu ya baba zao wadogo au baba zao wakubwa wapo. Ingelikuwa baba zao wakubwa au baba zao wadogo hawapo au mashangazi hawapo, hawa wajukuu walikuwa wana nafasi kwenda kurithi katika mali ya babu yao, kwa sababu kuna watu hapo hakuna wa kuwazuia. Lakini ikiwa kuna baba mdogo yupo, baba mkubwa yupo, au shangazi yake yupo, huyo mjukuu hawezi kwenda kurithi mali ya babu yake. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ikitokezea baba akatangulia kufa kamwacha mwanae, ndio huyu mtoto naye akifariki, hawa wajukuu wanaweza kwenda kuingia kurithi katika mali ya baba yao, maana wanakwenda kurithi katika mali ya babu yao. Lakini akitangulia mtoto, hawa wajukuu hawawezi kwenda kurithi katika mali ya babu yao, kwa sababu kuna watu hapo wanawazuia hawa kuingia katika mirathi, hata kama angelikuwa ni mmoja. Yaani kwa mfano baba yao mdogo yuko mmoja peke yake ndo kabakia, wale wajukuu hata kama wangekuwa 200 hawaingii katika mirathi ya babu yao. Kwa sababu gani? Kapatikana mtu mmoja ambaye anaingia kurithi katika mali ya baba yake, hawa wajukuu hawaingii katika mirathi. Na kuna mtu mmoja aliuliza swali katika jambo hilo hilo, katika jambo hilo la mirathi, akauliza swali akasema kwamba Mtoto mkubwa aliyefariki kabla ya baba yake kufa, je, wajukuu ambao ni watoto wa marehemu, mtoto mkubwa, je, watarithi? Mfano wa vile, nikuja message hapa, mfano wa vile kwamba mtu katangulia kufa kabla ya baba yake kufariki, hawa watoto wake hawezi kuingia katika mirathi ya babu yake, haiwezekani. Jawabu ni ile ile, haiwezekani kuingia katika. Kwa hiyo hawa tunasema wamekimbia, huyu amekimbia mirathi katika lugha ambayo inafahamika, huyu amekimbia mirathi. Sasa hapa kuna dhulma huwa inafanywa, dhulma moja inafanywa hivi. Inaweza ikatokezea baba akafariki, kaacha wanawe, pengine wako watano sita, wale watoto nao wana watoto zao. Sasa katika wale watoto watano mmoja akafariki, yule aliyefariki kaacha watoto wake. Kuna watu wanawadhulumu hawa watoto wa ndugu yao, watu wanawadhulumu, baba yenu kaondoka na nyinyi la kwenu alipo. Ili kosa kisheria, na kuna watu wanafanya hivyo, yaani wameachiwa mali na baba yao, wako watano wameachiwa mali, si mnanielewa? Kisha katika hao watano mmoja akafariki, lakini yule aliyefariki kaacha watoto. Kuna watu wanawadhulumu hawa watoto hawa kwa sababu bwana, nyinyi baba yenu kaondoka hapa, hakuna chenu. Hapana, wale wanakwenda kurithi katika mali ya baba yao, wanakwenda kurithi katika mali ya baba yao, na watapata fungu lile lile ambalo alistahiki kulipata baba yao. Kwa hiyo usije ukamdhulumu mtoto wa ndugu yako eti kama baba yako kaondoka. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hawa wana haki ya kupata mirathi katika mali ya baba yao. Inshallah nikomea hapa katika haya masomo mawili ya hiba na wasia, lakini pia tumegusa na wakfu kidogo, kwamba mtu anaweza kuacha wakfu akiwa yupo hai, na wakfu inaweza vile vile ikatolewa baada ya mtu kufariki, kwa wale warithi wenyewe wakiamua kwamba hii nyumba tunaitoa wakfu kwa ajili ya mzee wetu, pia inaruhusiwa, lakini wakfu inatolewa wakati mtu yuko hai na haitolewi katika mirathi ya marehemu. Inshallah tuingie katika adhana. Baada ya adhana tutakaribisha maswali inshallah.